Ardhi tunayo. Kinachokosekana kwenye nchi hii ni siasa safi na uongozi bora. Sasa vijana wa Mwanza, mnisikilize kwa makini. Hebu fikiria hivi, fikiria hivi, nchi hii, ukienda kwenye kila mgodi sasa hivi unakuta Wachina ndio wanamiliki huo mgodi. Uongo kweli? Wangapi hapa mmejaribu kwenda kwenye migodi kutafuta maisha? Nyosha mkono tuone. Nikaribia wote, Mheshimiwa Katibu Mkuu, si ndio? Mmeenda kutafuta maisha kwenye migodi, uongo kweli? Mlipofika pale, migodi inamilikiwa na nani? Wachina, si ndio? Wanaoingia kwenye mashimo kuchimba ni Wachina, ni nyie weusi? Wanaingizwa vijana wa Kitanzania kwenye migodi kuchimba, wakitoa dhahabu inakwenda kwa Wachina, wanakwenda kutajirika Wachina. Ukisikiliza ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG mwaka huu wa fedha uliopita, amesema hivi: serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija, yani matumizi ya kipumbavu. Yeye ametumia neno, kuna kitu kwa Kiswahili tunaita tafsida au unaita kwa Kizungu diction, yani amechagua maneno. Yani serikali imefanya matumizi ya kipumbavu ya shilingi bilioni 571. Ndio zile unazosikia goli la mama, si mama, kukiwa na kikoba cha mama anapeleka, kukiwa na nini wanapeleka, bilioni 571. Sasa watu wa Mwanza, bilioni 1 ni milioni 1,000. Yaani kwenye bilioni 1 kuna milioni moja moja 1,000. Yaani uhesabu shilingi 10, 20, 30, 100, 100, 200 ziwe milioni, milioni 1, 2, 3, 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 1,000. Ndio bilioni 1. Sasa bilioni 571, kama kwenye bilioni 1 kuna milioni 1,000, kwenye bilioni 571 kuna milioni 1,000 moja mara 571. Sasa nyie Wachina wanakuja hapa wanapewa migodi kwa sababu vijana wa Kitanzania hamna mtaji, na Mchina anakuja labda na milioni 500 au bilioni 1 anapewa mgodi. Tungekuwa na serikali yenye akili inayotaka kuendeleza uchumi wenu, inayotaka kutengeneza ajira kwa vijana wetu wasikae vijiweni na kuendesha bodaboda na kufanya betting, ingefanyaje? Unaunda vikundi vya vijana 100 100, vijana 100 100, unawapa bilioni moja moja, unawapa na sehemu yenye madini kuchimba. Tumewapa hata usiwape keshi, wewe wape mashine tu za kuchimbia na madawa, alafu wape eneo lenye nini lenye dhahabu. Wale vijana 100 100 wakiingia kwenye shimo wakitoka na dhahabu, wakiuza pesa zinarudi kwa Watanzania. Huyu kijana akipata pesa, kijana wa Nyamagana atataka kujenga nyumba, atakuajiri wewe fundi. Wewe hiyo pesa ukiipata utanunua mchicha kwa yule mama. Yule mama akipata ataagiza bodaboda amletee mchicha mwingine. Bodaboda atanunua mafuta kwenye sheri ya mtu yule, atamwajiri mlinzi, mlinzi atanunua sukari pale, pesa itazunguka miongoni mwetu. Machimbo yetu yanachukuliwa, madini yetu yanachukuliwa, wanapewa Waarabu na Wachina, alafu hawa watu wapuuzi wahovyo wanakuja kuambia tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Unatengenezaje ajira kama wewe una nchi ambayo, sikilizeni, mimi babangu alikuwa anamiliki Land Rover miaka ya zamani sana. Mwalimu Nyerere tumekuwa hapa, ametengeneza viwanda vya General Tyres vya kutengeneza tairi za magari. Uongo kweli? Tairi zilikuwa zinanunuliwa hapa. Babangu mimi alikuwa ananunua tairi hapa. Betri zilikuwa zinanunuliwa hapa. Za nini? Za magari. Hata betri za National zile za kijani za Watanzania. Unajua maana yake ni kwamba leo tuna bodaboda kila kitongoji kwa maelfu. Uongo kweli? Bodaboda zinaishiwa tairi, zinaishiwa tubu, zinaishiwa hata spoku, zile vitu vya kawaida tu. Tungekuwa na serikali yenye akili, kwa sababu tuna bodaboda kwa wingi zinahitaji matairi.
Ungejenga hapo kiwanda cha tairi za bodaboda au za tube, hicho kiwanda kingekuajiri wewe. Bodaboda huyu tairi ingeisha, angenunua tairi ya Tanzania, pesa ingebaki ndani ya nchi yetu, ingekuajiri wewe. Wewe ukipata pesa utataka kujenga guest house, utamwajiri yule, pesa itazunguka. Leo bodaboda akiishiwa tairi Nyamwaga au Kemakorere au Gwitiryo, pesa inatoka Gwitiryo inakwenda kutengeneza ajira China. Tuna viongozi au matope? Unatengenezaje ajira? Mwanza peoples! Wasukuma wanalima pamba mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga, wanalima pamba. Pamba ndio inatengeneza nguo. Uongo kweli? Mwalimu Nyerere alitengeneza viwanda hapa vya kufanya jineri, Magu jineri, Kasamwa jineri, si Bupandagira, si wapi. Wasukuma wanalima pamba pale, zinatengenezwa nyuzi, zinakuja Mwatex. Mwatex inatengeneza mashuka, inatengeneza. Leo viwanda vyote vimeuawa. Hii Mwatex ilikuwa inaajiri watu maelfu. Leo vijana wa Kitanzania mngekuwa Mwatex mnafanya kazi, msingekuwa mnahangaika kubeti Simba na Yanga wakati kiwanda kiko hapa. Na kwenye kiwanda ndio anaajiriwa mtu asiyekuwa na elimu na mwenye elimu ya juu. Kiwandani ataajiriwa engineer, lakini vile vile kiwandani atakuwepo na mama ntilie anayewauzia chakula pale. Kiwandani atakuwepo na mtu wa kati technician. Kiwandani atakuwepo dereva wa lori anayebeba mizigo. Kiwandani atakuwepo mbeba mizigo anayepakia kwenye maroli. Kwa hiyo kwenye kiwanda ndiko ajira zinakozalishwa. Leo Msukuma anauza pamba yake shilingi 1100 hapa Mwanza. Hiyo pamba inatoka hapa inakwenda India, inachakatwa kidogo, inatengenezwa kapamba kale kakufutia vidonda kwenye pharmacy kama humo, au kale kagozi, unakuja kununua shilingi 20,000 kwa gramu 10, wakati wewe uliuza kilo ya pamba shilingi 800, shilingi 1000. Hivi mnanielewa nyie?
Wa mzee,
Tuna watu wasiokuwa na akili serikalini, wametuongoza kwa miaka 63, hawana uwezo wa kuondoa nchi hii hapa.
wa mkubwa, pokea simu mwelekeze makini. Pokea simu mwelekeze makini. Mfuko huu wa kulia, mfuko wa kulia, wa kulia,
Tukiwa bungeni mwaka 2017,
zima kwenye Bluetooth.
nikiwa waziri kivuli wa nishati na madini, nikaishauri serikali, ingieni kwenye YouTube muangalie. Wakati Rais Magufuli anaanza kutaka wajenge bwawa la Mwalimu Nyerere, nikamwambia Mheshimiwa Rais, tutahitaji chuma cha kutosha kwa ajili ya kujenga bwawa hili.
Pandisha juu, pandisha juu. Oa, umefika wapi?
Kwa hiyo kabla hatujajenga bwawa, kabla hatujaanza kujenga SGR, inahitaji nondo, inahitaji mataruma.
Njoo Igoma.
Cha kwanza, Mungu ametujalia chuma pale Ludewa.
Igoma, Igoma njoo. Nakwambiaje? Njoo Igoma.
Sehemu zingine Mungu aliweka chuma chini ya ardhi.
Njoo Igoma.
Kwetu alituwekea ni mlima kabisa. Yaani ni mlima wa chuma. Alafu Mungu alivyotupendelea, kuna nchi zinayeyusha chuma lakini hazina makaa ya mawe ya kuyeyushia. Mungu akatuona sisi kwa sababu ya maviongozi haya, akatuwekea chuma Mchuchuma pale Liganga, alafu akatuwekea makaa ya mawe ya kuyeyushia hicho chuma pale pale Ludewa, sehemu inaitwa Liganga, inaitwa Mchuchuma, kilomita 50 kutoka Liganga. Yaani kutoka kwenye mgodi wa makaa ya mawe na chuma kuna kilomita 50 tu. Alafu akatuwekea mchanga wa kusafishia hicho chuma pale Iringa. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, sikiliza, kabla hujaanza kujenga SGR na bwawa la Mwalimu, tutahitaji chuma kwanza kingi sana. Kwa hiyo cha kwanza cha kufanya kwa mtu mwenye akili, tujenge kwanza kiwanda chetu cha chuma, tuzalishe chuma ndani ya nchi. Kile kiwanda kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000. Yaani 60,000 hao ni wale tunaita kwa kizungu direct employment, yani ajira za moja kwa moja kiwandani. Hatujazungumza watu ambao wangefanya subcontractors Kwa sababu kwenye kiwanda kuna watu watawapelekea tairi, kuna watu watawapelekea makaratasi, kuna watu watawauzia makompyuta, kuna watu watawauzia maspika. Yani kuna kazi zile ndogo ndogo ambazo kiwanda kinahitaji service kutoka kwa wengine. Kwa ambao wangeajiriwa moja kwa moja 60,000. Mind you, nchi hii tangu uhuru mpaka leo ina watumishi wa serikali.